Chaguo la kuchoma miili ya watu badala ya kuzika kama ilivyozoeleka linaonekana kuanza kupata umaarufu humu nchini.
Katika miaka hivi majuzi, watu mashuhuri wamechomwa katika shughuli ambayo huhudhuriwa na watu wa karibu wa familia na marafiki wachache waalikwa.
Lakini je, unafahamu ni vipi shughuli hiyo inavyoendeshwa? Harith Salim anatupasha zaidi.
Aina ya mazishi yanayotaka mtu kipindi anapofariki huwa ni hiari na chaguo lake. Baadhi huacha wasia wa ni vipi wanataka kuzikwa, na kwa wale wasiopata fursa ya kuchagua, jamii hutegemea mwongozo wa mila na tamaduni za kidini na kiasili katika kuendesha shughuli za mazishi. Kwa muda mrefu mtindo wa kuchoma miili ya waliofariki umekuwa ukinasibishwa na jamii ya Wahindi, lakini katika miaka ya hivi majuzi utamaduni huo umeonekana kukumbatiwa na watu wengine, hasa watu mashuhuri nchini wakiwemo viongozi watajika kama vile mwanamazingira Wangari Maathai, mwanasiasa mkongwe Kenneth Matiba, mkuu wa zamani wa utumishi wa umma Jeremiah Kiereini na sasa Bob Collymore. Maandalizi huanza mapema katika tanuri ya kuchomea miili ambapo vifaa vinavyohitajika huwekwa tayari. Kwa wanaotumia tanuri za kielektroniki, mwili hufika ukiwa katika jeneza na kisha linawekwa katika toroli maalum, na wanafamilia wanamteua mtu atakayebonyeza swichi ambayo itasababisha jeneza hilo kusukumwa ndani ya tanuri. Kwa mujibu wa wataalam, katika tanuri ya Kariakoo hapa Nairobi, lita 40 za dizeli huhitajika ili kuhakikisha kuwa mwili unateketea kabisa, na huchukua muda wa saa 1:30 hivi kwa shughuli hiyo kukamilika. Moto unapozima, mabaki hukusanywa na kupelekwa katika kinu cha umeme kinachosaga mifupa midogo ambayo aghalabu haiteketei. Majivu yanayotoka katika kinu hicho huwekwa katika gudulia maalum au visanduku na kisha kukabidhiwa familia ya marehemu.